Kenya imesema itajiondoa katika kesi ya kimataifa katika mahakama ICJ ambayo inatarajiwa kuanza kusikizwa Jumatatu hii Machi 15 huku jijini The Hague, Uholanzi. Kulingana na barua aliyoandikia mahakama hiyo, mwanasheria mkuu Kihara Kariuki amesema kwamba Kenya imechukua uamuzi huo kutokana na mahakama hiyo kutoangazia kwa kina masuala muhimu yaliyowasilishwa awali na ambayo yana uwezo wa kuathiri mkondo wa kesi hiyo. Leila Mohamed na taarifa zaidi.
Kulingana na mpangilio wa mahakama ya ICJ, Somalia inatarajiwa kuwasilisha kesi yake Jumatatu na Jumanne, huku Kenya ikipangiwa kutoa majibu yake Alhamisi na Ijumaa wiki hii. Lakini kulingana na mwanasheria mkuu Kihara Kariuki, Kenya haina mpango wa kuwasilisha kesi, huku ikitaka dakika 30 Jumatatu kuwasilisha malalamishi yake mbele ya koti hiyo kabla ya kesi kuanza. Kenya ina matumaini kwamba majaji wa mahakama hiyo watakubalia ombi lake na kufanya uamuzi wa suala hilo kabla ya kuendelea na kesi.
You must have the two sides agree to the process where they can sit on the table and begin listening to all the facts. So Kenya needs as much time as it can take.
There's been a failure from the African Union and IGAD to bring Kenya and Somalia together over this issue. It should never have gotten to the World Court.
Mnamo Februari mwaka huu, Somalia ilieleza kutoridhishwa kwake na pendekezo la Kenya kutaka kesi hiyo kuahirishwa kwa mara ya tatu, huku ikisema kwamba haki inazidi kuwaepuka kutokana na hatua hiyo ya Kenya.
Kenya is within its worth to ask for some time, and I don't understand why the court has not given this, even though they have given it twice before. I think a third time would have been appropriate.
Kenya ina matumaini kwamba hali hii itaipatia fursa ya kutafuta suluhu kupitia majadiliano, huku wataalamu wa kidiplomasia wakisema kwamba maamuzi dhidi ya Kenya yana athari kubwa kwa bara zima.
Then you are going to disturb Tanzania. Then you are going to disturb Mozambique. Then you are going to disturb South Africa. And so it will never be an acceptable OAU agenda or a stand or IGAD agenda.
Our diplomats have always called for a special envoy to Somalia. Always. Because the diplomatic nitty-gritties that are supposed to be fixed in Somalia have not been fixed. It's confrontational.
And therefore, we must never, this issue must never be judged in the court of social influence. It need hard facts, it need time, and Kenya is committed as long as it takes in order to have fact. But Kenya, at the bottom line, will never give one iota of its territorial integrity.
Leila Mohamed, NTV.